Alikuwa ameapa, yani kaapa ni ujinga mpaka msemaji wa Yanga Ally Kamwe akawa anaposti picha kama Elia Mpanzu na nani anasajiliwa kwa nani klabu ya Yanga. Kwani mlikuwa muone hizo picha? Yani ni hatari kweli kweli. Chukua clip za Mohamed El Shahat wa National El Ahly, alafu jifungie ndani, angalia zile clip za yule Mohamed Jabali, alafu mwangalie na Mohamed El Shahat kama mtu na mdogo wake vile. Mwingine alikuwa anamwangalia angalia tu, sijaona kama hata yani uzuri wa klabu ya Simba, sisi ndio tunazisajilia timu zingine. Tukikaa kimya hamna timu inayosajili, hata nyuma mwiko wasajili. Mchana kweupe vinavaliwa wala vina shaka. Kwa sababu anayekuja Shabalala kuna vitu alikuwa ameshavipunguza kwenye klabu ya Simba. Ukiona Shabalala hayupo katika klabu ya Simba basi ni tamko la kocha. Na Shabalala labda nimwambie tu kitu kimoja, basi sisi ni mashabiki, huwa tunapenda wachezaji, lakini wachezaji inategemea na mchezaji umetoka umeenda sehemu gani. Umeenda kwenye klabu ya Yanga na mema yako yote uliyofanya katika klabu ya Simba yameshaondoka, yametafunwa. Yani maana hutazungumziwa kwa mazuri katika klabu ya Simba.
Yes, karibu ndani ya 69 Sports na wakati huu unakuwa nami Mwanaisha Lukali, beki kisiki na machachari Afrika Mashariki na Kati, ambaye anahakikisha na kuletea leo ya kimichezo ambako hivi sasa yanaendelea kufanya vizuri zaidi ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbele yangu hapa nipo na mzee Mwaipaya, shabiki kinakindaki wa wekundu wa Msimbazi Simba. Tunaenda kuyazungumza mengi ya kimichezo. Mzee Mwaipaya, uko vizuri?
Niko vizuri kabisa, namshukuru Mwenyezi Mungu kwanza ametujalia uhai na mpaka sasa tupo hapa. Tuko vizuri.
Ndio.
Tupo vizuri na tunafurahi na tunatamba na nchi yetu ya Tanzania.
Ndio. Mwaipaya, mpaka sasa kikosi chako cha wekundu wa Msimbazi Simba tayari kipo katika pre-season yake kwa ajili ya kujiandaa na msimu mpya pamoja na michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa tathmini yako, sajili ambazo zimefanyika mpaka hivi sasa, mmefanya sajili ya namna gani msimu huu?
Yaani safari hiyo uzuri wake kwamba kocha mwenyewe ndo kasajili. Yaani kocha akapoint wachezaji ambao anaowataka, anaona wataje kumfanyia kazi. Tofauti na misimu ya nyuma iliyopita pale viongozi ndio walikuwa wanasajili, wanamkuta kocha anaenda pale akiangalia pale basi anaweza kaongeza labda mchezaji mmoja wawili. Lakini safari toka mwanzo anasajili kocha mwenyewe. Yaani kamati ya usajili baada ya kuandika ile ripoti ile kumpelekea viongozi, fuko kakabidhiwa kocha. Kwa hiyo akimtaka, akisema anamtaka yule pale anamchukua, na akisema hamtaki hamtaki. Umeelewa? Mimi na uhakika kabisa kwamba Simba inaenda kuwa ni timu bora zaidi tena barani Afrika. Kwa sababu tumeenda kuchukua quality ya wachezaji ambao ndio tulikuwa tuna miss yani kwa kipindi kirefu sana, kwa muda mrefu sana. Kwa muda mrefu tumemiss Sheikh Al-Rashid. Sheikh Al-Rashid. Kama ulisha kumsikia kuna mchezaji mmoja alienda Sweden kule Sweden. Ni Sheikh Al-Rashid, na hata kwenye finali alikuja kuja kuiangalia timu yake. Tulikuwa tumewamisi sana wachezaji wenye kaliba kina Sheikh Al-Rashid, lakini safari tumewapata wengi zaidi, yani ni wengi wengi wa kumwaga. Tulikuwa tumewamisi wachezaji wa kwenye klabu ya Simba ambao walikuwa wanapiga miguu ya kushoto zaidi ya watatu hata wanne, lakini safari tuna utitiri wa kumwaga katika yani kwa wachezaji wale. Kwa hiyo mimi najua kabisa makocha Afrika Kusini nimeshafuatilia sana wengi. Wanataka timu yao icheze mpira wa kasi. Yaani toka kipindi cha kwanza yani filimbi ya mwamuzi kipigwa pale ni kasi na kumaliza kwa kasi. Ina maana hawataki kumpa mpinzani nafasi ya kuchezea mpira. Nimeona sana nani. Tumeja kuangalia Orlando Pirates alikuwa anafundisha Fadlu Davids, tumeiangalia Raja Casablanca alikuwa anafundisha Fadlu Davids, angalia CSK nani Moscow ile ya Urusi alikuwa kocha msaidizi. Unakuta ni timu ambayo inacheza kwa kasi na ndio falsafa ya watu wa Afrika Kusini. Angalia Mamelodi Sundowns.
Simba hivi sasa inaenda kushiriki klabu bingwa barani Afrika. Namna ambavyo unavyotazama quality yenu na quality ya vilabu vingine barani Afrika, unaona mkienda kushindana ipasavyo?
Waulize National El Ahly, wachezaji wa National El Ahly walivyokuwa Marekani wanashiriki katika vilabu vyao bora barani nani vya dunia ambalo Chelsea amekuwa bingwa. Walifanya interview na mashirika makubwa kabisa ya habari ya kimataifa pale. Wachezaji walikiri kwamba katika Afrika kuna timu mbili zinasumbua. Timu ya kwanza Mamelodi Sundowns, timu ya pili Simba Sports Club kutoka Tanzania. Sasa kama ukiona mpaka wachezaji, bora angekuwa viongozi, lakini ukishaona mpaka wachezaji wenyewe wanakiri kwamba timu ina nani inasumbua, basi inasumbua kweli. Na mimi ninavyokuambia hapa, hata usajili wa klabu ya Simba safari hii wanaofuatilia kwa ukaribu zaidi ni National Ahly.
Wanajiuliza kama hawa tu wakiwa local tu, yani local player hapa wanatusumbua. Sasa hizo wameshapiga hodi kwenye Mamelodi Sundowns kwenda kuchukua baadhi ya wachezaji, umeelewa? Pamoja na kuwa wachezaji wa Mamelodi Sundowns kule kwenye timu yao inaonekana kama bado Mamelodi Sundowns wanataka quality ya hali ya juu sana.
Al Ahly wana mawazo juu ya usajili wa Simba Mwaipaya.
Yaani vibaya vibaya, nimekuambia kama walivyokuwa Marekani yani wachezaji wa national, sio viongozi. Unajua akisema kiongozi unajua mchezaji anasema bwana mimi napambana tu. Lakini ukiona mpaka mchezaji anasema kabisa bwana siku na timu mbili zinatusumbua sana uwanjani, unajua basi limemfika hilo, umeelewa? Kwa sababu anasema kwamba kuna timu mbili, Mamelodi Sundowns na Simba Sports Club. Kwa hiyo mimi najua hata usajili wetu sio wanaofuatilia kwa ukaribu zaidi, wanaofuatilia. Najua sasa jamaa kuna kitu gani anakitengeneza. Na hata kuja kuangalia rekodi ya National Ahly na klabu ya Simba, yani mwaka huu ndio wametuzidi nani mechi mbili walizotufunga nje nani nje ndani, ndio hizo basi. Toka miaka nenda miaka rudi, lakini ilikuwa unatufunga hapa, yani tunakufunga hapa, unatufunga Misri. Tukitoka suluhu hapa tunatoka suluhu Misri. Umeona? Yani mara mbili, na haijawahi kutokea National Ahly yani kuizidi timu mara mbili. Yani wanataka wakizidi timu mara 10. Umesia? Yani zikija kulinganishwa zile mechi zile, wamezidi timu kuifunga mara 10, lakini kwa Mamelodi Sundowns wakiangalia kuta bana huyu katufunga sisi tumemfunga. Katufunga tumemfunga, draw draw. Kwa upande wa Simba tumezidi yani mechi mbili, na ndio maana wana haki ya kusema kwamba timu zinazowasumbua ni timu mbili tu.
Mpaka hivi sasa baadhi ya wachambuzi wa kandanda wametoa tathmini yao kutokana na sajili ambazo zimefanyika katika vilabu tofauti tofauti. Miongoni mwa mchambuzi ambaye aliweza kuzungumza ni pamoja na Hans Rafael na kusema Young Africans ni timu ambayo imefanya usajili bora wa Mohamed Doumbia, mpaka hivi sasa ni miongoni mwa sajili bora kufanyika ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Una kipi cha kuzungumza?
Kwa upande wa Simba alizungumzia,
Ye amezungumzia sajili yake bora iliyofanyika ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara.
ndio maana yeye yani yeye kazungumzia upande ambaye anatuma kufanya kazi, umeelewa? Kwa hiyo siwezi kushangaa kama katumwa kazi na kaifikisha kazi kwa wadau wake. Sasa tunajua yeye anatumika, si umeelewa? Yeye anatumika. Huyo Hans Rafael unamzungumzia huyo Hans Rafael. Kuna kipindi Jonathan Sowah anatoka Ghana anaingia Tanzania baada ya kusajiliwa Singida United nani Singida Big Star wale, umeelewa? Nani huyu Hans Rafael alishatoka kwenye mitandao ya kijamii akazungumza kwamba Simba ameingiza chaka na Jonathan Sowah. Alizungumza kwamba klabu ya Simba ndio iliyomgharamia tiketi ya ndege Jonathan Sowah kutoka Ghana kuja hapa, na ndio waliomgharamia mpaka hoteli kila kitu, umeelewa? Lakini mwisho wa siku Singida wameluka naye. Huyo Hans Rafael huyo huyo, umeelewa? Huyo huyo. Lakini kwenye klabu ya Simba ameingia Jonathan Sowah katika klabu ya Simba hajatia neno. Umeelewa?
Sema ni mshambuliaji bora.
Hajatia neno
Na amesema mshambuliaji mzuri, Simba mmelamba dume pale.
ilitakiwa akili kwanza ni nani kwanza Mesia alizungumzia kwamba kumbe sisi watu wa mpira tunajua kama aliyemleta Jonathan Sowah kutoka nani Ghana ndio aliyemchukua akampeleka Simba. Kwa sababu waulize hata watu wa Singida, kamuulize Masanza, uliza Mwigulu Nchemba, walimpa bei gani Jonathan Sowah kukaa pale Singida pale? Hawezi kukwambia mpaka kesho kutwa, kwa sababu anajua Jonathan Sowah pale alikuja kwa watu, kwa shughuli maalum pale. Aje apitie nani Msimbazi pale. Hans Rafael huyo huyo juzi karani alikuwa anazungumzia Elia Mpanzu. Kamzungumzia kwa mapana na marefu kwamba kuna kipengele ambacho kinaweza kusababisha klabu ya Yanga ikavunja mkataba na Elia Mpanzu. Na ndio maana naambia mtoto mdogo sana katika masuala ya mpira Hans Rafael hana elimu hiyo, haijui. Hajui hata taratibu za FIFA. Hajui hata kama mchezaji alikuwa na ITC katika klabu fulani na kuwa uzito kwenda kumchukua pale. Umeelewa? Alikuwa ameapa, yani kaapa ni ujinga mpaka msemaji wa Yanga Ally Kamwe akawa anaposti picha kama Elia Mpanzu ana nani anasajiliwa kwa klabu ya Yanga. Kwani mlikuwa muone hizo picha?
Mpaka hivi sasa sajili ambazo zimefanyika, ipi sajili yako bora?
Mohamed Bajaber kutoka Kenya leo jamani, yani ni hatari kweli kweli.
Kutokea Kenya.
Chukua klipu za Mohamed El Shahati wa National El Ahly, alafu jifungie ndani, angalia zile klipu za yule Mohamed Bajaber, alafu mwangalie na Mohamed El Shahati kama mtu na mdogo wake vile. Tumefanya kitu kikubwa sana katika klabu ya Simba.
Simba ijayo ya moto kiasi hicho.
Yaani vibaya vibaya, alafu kuja kuniambia tena kuna mzao tena mwingine Morris Abraham. Huyo ni jicho, lazima mtu ana jicho kumuona mtoto yule baba. Mwingine alikuwa anamwangalia angalia tu, sijaona kama hata yani uzuri wa klabu ya Simba sisi ndio tunazisajilia timu zingine. Tukikaa kimya Hamna timu inayosajili, hata nyuma mwiko wasajili hao. Nyuma mwiko watapita mtaa mpaka mtaa, watakuja kusajili hata nani watu hata nani wasuma mikokoteni hao. Tunasema sisi hapa.
Watani zenu leo wamekula mifedha. Wameingia usajili
Bei gani?
milioni 3.3
Kwa ngapi? Yani kwa miaka mingapi?
ndani ya miaka mitatu.
Bado anachelewa tu.
Nembo inakaa pembeni,
Bado anachelewa tu, bado anachelewa. Ndio maana kama ni timu ambayo bado yani ni dogo, yani ni timu ambayo ni ndogo. Umeelewa?
lakini inawasumbua
Yani wala si wala haitusumbui, umeelewa?
bingwa wa kihistoria
Wache kuwa na mabingwa wa kihistoria. Bingwa wa kihistoria unaenda kutafuta nini? Unataka kuwa bingwa wa kihistoria ukatafute nini? Ukatafute lenki za juu kule, umeelewa? Angalia tu malengo yao. Yaani ukitaka kuangalia sisi ni vitu viwili tofauti, umeelewa? Angalia malengo ya timu hii na malengo ya timu hii, ndio utakapogundua kwamba bwana vipi wasia hatufanani. Na binadamu kwa hatufanani. Malengo ya klabu ya Yanga ni kufika makundi. Malengo ya klabu ya Simba, mwekezaji anakuambia sisi tuende kuchukua kombe la klabu bingwa. Sasa ukija kuangalia malengo peke yake yale yanazidi kuidropisha baadhi ya yani baadhi hata mashabiki. Kwa sababu mashabiki wa timu hizi mbili wanakuja na malengo makubwa mashabiki. Basi shabiki wa Yanga hawezi kumwambia eti kwenye makundi. Yaani shabiki wote wa Yanga, muulize shabiki wote wa Yanga hapa. Tukishamaliza kipindi hapa, muulize shabiki wa Yanga. Maoni yake atakwambia sisi tunataka tuwe mabingwa, klabu bingwa. Masia barani Ulaya, nani barani Afrika. Sio makundi. Hayo makundi ni mtu ambaye yani ni kiongozi ambaye hana uweledi wa kuwachukua ile timu yake yani ya mashabiki. Kwa sababu mpira ni mashabiki. Unaposema malengo ni makundi, ina maana ukitoka kwenye makundi umefanikiwa. Huwezi kuwa kufanikiwa kwenye makundi. Lengo mama la klabu ya Simba ni kuwa na, yani kuwa bingwa wa klabu bingwa. Kwa sababu ili ukisha kuwa bingwa wa klabu bingwa unaenda kuchota mabilioni ya pesa. Ndio malengo makubwa hata kina National Ahli. National Ahli sio kufika makundi. Makundi sio issue kwake. Umeelewa? Ukimwona mtu anasema lengo lake makundi, basi huyo bado hajaufahamu mpira huyo.
Mwaipaya Mohamed Hussein Tshabalala ametambulishwa ndani ya Young Africans. Mpaka hivi sasa wekundu wa Msimbazi Simba tayari imeshashusha mtu katika nafasi ambayo alikuwa anacheza Tshabalala. Viatu vyake vimekaje?
Vinavaliwa tu viatu. Yaani mchana kweupe vinavaliwa, wala vina shaka. Kwa sababu anayekuja Tshabalala kuna vitu alikuwa ameshavipunguza kwenye klabu ya Simba. Ukitaka ni ushahidi, nataka kukuletea ushahidi kwa hata magoli tunayofungwa sisi ya. Hata na mechi hizi mechi na Yanga hizi. Tshabalala anakaba kwa macho. Mpira wa sisi umebadilika. Angalia mpira wa jana wale. Wale Mauritania wale angalia Mauritania jinsi walivyocheza na Taifa Stars jana. Walikuwa ni watu ambao wakukaba mtu na mtu, yani wanakaba mtu na mtu, na ndio mpira umebadilika siku hizi. Huwezi ukaba nafasi, unakaba nafasi mtu anaambiwa anapita. Kwa hiyo Tshabalala alikuwa tayari, uwezo wake ulishafika pamoja.
Kiwango chake kimeshuka.
Hakijashuka, kiwango cha Tshabalala kiko vile vile toka alipotoka Kagera. Umeelewa mpaka hapo? Lengo la Simba na kiwango cha Tshabalala ni vitu viwili tofauti, umeelewa? Tunakwenda kwenye klabu bingwa. Na ndio maana niliwaambia hata mashabiki wa klabu ya Simba kwamba ukiona Tshabalala hayupo katika klabu ya Simba basi ni nani, ni tamko la kocha. Sio, umeelewa mpaka hapo?
Inasemekana kocha alikuwa anamhitaji.
Hiyo ni maneno ya kina Hans Rafael, umesikia, tumeshazoea maneno ya kina Hans Rafael. Tshabalala atatupa kitu gani zaidi? Yani unapoangalia yani kuelekea katika lengo la nani ya klabu ya Simba.
Huoni Tshabalala
Sioni. Nakupa tu sioni kwa sababu kuna mechi za ligi hapa, nyewe mashahidi mlikuwa mnaenda KMC pale, alikuwa amalizi dakika. Kwenye mechi za shirikisho amalizi dakika.
Tshabalala aliyokuwa anamweka Valentino Noma bench. Leo hii Mwaipaya Tshabalala ameishiwa kiasi hicho.
Nielewe kitu. Naomba nielewe, yani nisikilize kitu kimoja Mesia. Mchezaji vile vile kuna kipindi nafika umri, yani Mesia nafsi nataka lakini uwezo, yani umri wenyewe unamtupa mkono, si umeelewa? Na kuambia kwenye mechi zote saba za kwenye shirikisho Tshabalala hakuna hata mechi, hata kuna hata mechi moja kamaliza nani, kamaliza dakika. Umeelewa mpaka hapo? Labda kamaliza dakika moja ya finali, lakini kuanza nusu finali sio wenyewe tuko majukwani kwa tunapiga kelele, kocha fanya hesabu kwa Tshabalala. Muda wote jamaa nani Almasi wanasalisha goli kwa sababu anakaba kwa macho. Alafu akiwa na mpira na analelei kwenda kuna nini kupiga, yani kupiga majalo kwenye box ya timu pinzani. Tunahitaji goli la nani, tupate goli la tatu. Tuwaondoa nani hawa nani hawa Almasri. Tuingie nusu finali. Unakuta mtu ana yani mpira analilei, yani anakuwa nao tu yeye. Piga yani weka kwenye shimo la nani pale.
La timu pinzani pale. Kwa hiyo Shabalala labda nimwambie tu kitu kimoja, basi sisi ni mashabiki, huwa tunapenda wachezaji, lakini wachezaji inategemea na mchezaji umetoka umeenda sehemu gani. Umeenda kwenye klabu ya Yanga na mema yako yote uliyofanya katika klabu ya Simba yameshaondoka, yametafunwa, yani maana hutazungumziwa kwa mazuri katika klabu ya Simba. Na hii inatoa mifano mingi tu, yani mifano hai. Michael Owen,
Lakini alikuwa kapteni wenu kwa mafanikio Mwaipaya.
ukapteni umeshavuliwa, yani heshima ya ukapteni imeshashuka baada ya kutambulishwa na nyuma mwiko. Ni maadui. Nakupa mifano mingi tu ambayo yani beki kisiki bado ulikuwa hujazaliwa, umeelewa? Luis Figo, umesema Luis Figo, unamjua Luis Figo? Luis Figo alikuwa anachezea kwa mafanikio kabisa Barcelona nani ya Hispania, kwa mafanikio makubwa, lakini alivyoenda Real Madrid watu walichana picha zake, watu wakaagana naye, mpaka leo Luis Figo akienda paka katika viunga vya Barcelona watu wanamtemea mate tu, hana mpango naye. Michael Owen alikuwa mfalme wa Liverpool. Michael Owen mfalme wa Liverpool, amefanya makubwa zaidi katika klabu ya Liverpool, ameiletea sifa klabu ya Liverpool, lakini alivyoenda Manchester United watu wamemsusa mpaka familia yake. Hata akienda pale, yaani hata akienda pale Liverpool hawana mpango naye. Nakupa mifano tu hapa Tanzania. Zamoni Mogella akafanya mambo mangapi yani? Mambo makubwa wapi nani katika klabu ya Simba? Kafanya mambo makubwa sana kwenye klabu ya Simba. Lakini alivyoenda Yanga heshima hana. Hata kwenye vikao vya Simba haitwa, sasa ni msaliti. Kwa hiyo sisi tunajua kwamba Shabalala kaenda kuchukua fadhila za yale alichokifanya katika nani upande wa pili, tunajua hiyo.
Shukrani sana.
Asante, karibuni tena.